Online TV.
Leo Chato imebadilika. Leo Chato imebadilika, mtazamaji. Ama kwa hakika Chato imebadilika. Ama kwa hakika Chato imebadilika, mtazamaji. Unaweza ukaona baadhi ya watu wakiwa wanaomboleza kabisa, wanalia kwa majonzi kabisa, lia kwa majonzi kabisa. Kila mmoja, mtazamaji, ameumia kwa namna yake. Rais huyu ni rais ambaye kila mmoja alikuwa anamgusa kwa namna yake. Ukimwambia mtu ajieleze, mwingine anaweza kushindwa kujieleza, lakini ni rais wa watu ambaye leo ameletwa katika eneo lake, katika sehemu alipozaliwa, lakini hawezi kuzungumza tena. Angekuwa na mamlaka, angenyosha mkono pengine akamwambia Wanachato, nipo hapa, lakini kamwe hawezi kusema tena. Amelala, amelala, amelala Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukamwona mama pale, dada pale akiwa analia na kuomboleza kabisa. Naam, akiwa analia. Bango limeandikwa baba yetu mwadilifu, Wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo limeandikwa hapo.
Mwango, mwango, mwango. Hizi zipande, hizi zipande. Zipande hivi. Hizi zipande, zimeblock kule. Pandeni hivi. Pandeni.
Wengine wanasema kwamba mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala kabisa. Ndivyo ambavyo wanazungumza, mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala. Ndivyo ambavyo wanazungumza Wanachato. Kama ambavyo nilikujuza mtazamaji kwamba kwa sasa na mtazamaji ni kwa sasa Wanachato huzuni imewatawala. Huzuni imewatawala Wanachato na wajui cha kufanya. Zaidi ya yote kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu. Taifa la Tanzania linaendelea na Mwenyezi Mungu akiwa bado anatuongoza, na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri kwa sababu yupo Mungu ambaye anatuwazia mema, anatuwazia mema. Jeshi, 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 jeshi. Naam, msafara ukiwa bado unaendelea, msafara ukiwa bado unaendelea, mtazamaji, tumezunguka katika baadhi ya barabara hapa katika wilaya ya Chato, na bado tukiwa tunaendelea msafara, tukiwa bado tunaendelea msafara, ukiwa kwa mbali kidogo gari ambayo imebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Wanachato ama kwa hakika wameumia sana, Wanachato wamehuzunishwa sana, Wanachato wamesikitika sana.
Twende. Twende, twende.
Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akifika Chato, basi lazima afike katika kanisa hili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Lakini leo anapita pembezoni mwa kanisa hili akiwa hawezi kuzungumza kitu. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kesho yetu itakavyokuwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tunatumai kwamba bado anaendelea kutufunika sisi wa Tanzania, bado anaendelea kutuwazia mawazo yaliyo mema na bado ameendelea kutukumbatia. Tutavuka tukiwa salama, maana Tanzania ni ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaona pale msafara ukiwa bado unaendelea. Tumepita katika maeneo mbalimbali hapa Chato na msafara bado ukiwa unaendelea. Kisha baadaye tutaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, penye mji wa raha, sehemu ambapo hakuna majonzi, masikitiko, huzuni wala machozi. Paradiso. Tutamwona siku moja ndugu yetu Paradiso tutakapokutana naye.
Tuma, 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 tuma. Tuma, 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 tuma. Jaki, sijakusikia tena, rudi. Jaki, Jaki, Jaki. Unasemaje? Unasemaje?
Na mtazamaji, tukiwa bado msafara unaendelea, unaweza kuona mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika gari maalum kabisa, na tunahakikisha kwamba matangazo haya yatakujia popote pale ulipo. Kama ulianza kutufuatilia tangu tulipokuwa jijini Mwanza, kisha tukaelekea pale Kigongo Busisi, kisha baadaye pale tukafika Sengerema, Geita, Katoro na hatimaye sasa tupo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa hapa na hata shule ya msingi alisomea hapa hapa Chato, ambayo ipo hapa Chato mkoani Geita. Ama kwa hakika mimi ni kati ya waandishi wa habari ambao niliwahi kufanya mahojiano naye. Aliniambia kwamba kuna maeneo ambapo alikuwa anauza maziwa, anachukua maziwa anatembeza, anapeleka katika moja ya kiwanda ambacho kilikuwepo katika eneo hili la Chato, anapeleka maziwa wakati ule anauza maziwa akiwa ni mtoto mdogo kabisa, ili basi aweze kupata fedha kwa ajili ya shule. Shuhudia enzi hizo akiwa sasa ndo anajiingiza katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Kwa hivyo hapa Chato ni sehemu ambapo amekulia hapa, amekaa hapa, na wanachato ama kwa hakika wanamfahamu vizuri kabisa Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, tukiwa sasa tunaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tayari msafara umezunguka katika maeneo mbalimbali hapa Chato, umezunguka katika barabara kadhaa hapa Chato ili kuweza pia kuwajuza wanachato kwamba hatimaye mwili wa mpendwa wenu umewasili katika ardhi ya nyumbani kwake na kwao katika hapa wilaya ya Chato. Naam, watu wanalia, kina dada wanalia, na hama kwa hakika kama mtu unampenda kutoka moyoni, basi kuna namna fulani huwezi kujizuia, unayakumbuka yale aliyokuwa akikutendea au yale ambayo alikuwa akiitendea taifa lake la Tanzania.
Vilio na majonzi vikiwa bado vimetawala, wengi wanapunga mkono, wanapunga mkono, wanamwambia baba kwa heri, jemedari kwa heri, shujaa wa Afrika kwa heri, JPM Dokta kwa heri, aliyetuvusha kiuchumi na kutufikisha Watanzania katika uchumi wa kati, kwa heri, aliyesababisha kina mama enzi hizo walikuwa wengi wanapoteza maisha kutokana na vituo vya afya vikiwa mbali, zahanati hata hospitali, lakini sasa hivi Tanzania tuna zahanati za kutosha, vituo vya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.